Hello, Mungu awabariki sana ndugu na dada wapendwa wote ambao mnatufuatilia Pillar of Fire TV. Leo tunakuja online, tunaanza kabisa na somo letu, na kabla tujaanza na kipindi chetu tuombe kwanza. Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuinua wewe na tunakutukuza wewe, tunakukaribisha wewe ututangulie katika mafundisho haya tunakwenda kuanza. Kazungumze na kila moyo utakaokuwa ukikutamani kukujua wewe, kila moyo wenye shauku ya kukutana na wewe, ukawe pamoja na huo moyo. Tunakutanguliza wewe ukatufunulie maandiko yako katika jina lako Yesu Kristo ulio Bwana Mwokozi wetu, tunaomba na kushukuru. Amina. Amina. Sasa leo tutaanza na somo letu, na hii programu yetu tunaita End Time Message Evangelical Movement, yani harakati za uinjilishaji za ujumbe wa wakati wa mwisho. Na siku ya leo tutakuwa na somo, tutajifunza juu ya tunaishi wakati gani. Je, huu ni wakati gani tunaoishi? Na tunaishi katika wakati ambapo watu wengi hawajui wanaishi wakati gani, na hata imepelekea kuishi tu katika hali za mazoea na mambo fulani ambayo yameahidiwa kimaandiko yakitokea, lakini watu wakiyachukulia kawaida, na wakati mwingine hata wasitilie manani kwa yale yanayotokea katika nyakati zao. Lakini sasa leo tunatamani kujua au kujifunza zaidi juu ya wakati tunaoishi. Usipoujua wakati unaoishi, huwezi ukajua kile ambacho Mungu amepanga au anataka kufanya katika wakati unaoishi. Na ukiangalia kutoka mwanzo ilikuwa hivyo. Wakati wa mwanzo kulikuwa ni wakati ambapo Mungu alikuwa na ujumbe maalum kwa ajili ya watu wa mwanzo. Ulikuwepo ujumbe wa Edeni. Alikuwa amewaambia msile hiki, msifanye hiki, msifanye hiki. Leo hii ujumbe aliopewa Adamu wa usile tunda hauwezi kukufaa kwa wakati wako. Pia tukiingia kwenye wakati ambapo Nuhu alikuwepo, alipewa ujumbe wa kujenga safina. Lakini sasa hatuwezi leo hii tukachukua ujumbe wa kujenga safina na sisi tujenge tukitumaini kwamba kuna gharika inayokuja. Hapana. Kumbe kila wakati kunakuwa na ujumbe maalum katika wakati ule. Ukija wakati wa Musa, pia na yeye alikuwa na ujumbe ambao ulikuwa ni kuwatoa wana wa Israeli Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Leo hii hatuwezi tukaja na ujumbe wa wewe kukutoa Misri uende nchi ya ahadi. Umeona? Kumbe kila wakati kunakuwa na ujumbe maalum kwa wakati ule. Sasa leo hii tunataka tujifunze, au katika kipindi cha kwanza kabisa cha mafunzo yetu ambayo tunayaanza, ni kujua juu ya wakati tunaoishi ni wakati gani. Na tukishaujua wakati tunaoishi, basi tutakwenda kujua yale Mungu ambayo ameyaahidi au yale ambayo Mungu amezungumza katika wakati tunaoishi. Amina. Sasa ngoja tuangalie juu ya maandiko matakatifu ili tuone kile ambacho ni msingi wa somo letu tulionalo. Na tutasoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, na pia tutasoma pia mstari wa 6. Tasoma kwa jina la Bwana. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani. Na mstari wa 6 anasema, uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Basi kumbe anapewa agizo awakumbushe ndugu zake. Na mimi pia ninalo agizo la kuwakumbusha ndugu zangu, wewe mpendwa unanisikiliza, kwamba haya maandiko ambayo tumepewa hapa ndiyo yanatuonyesha tunaishi wakati gani. Watu watajitenga na imani. Je, tuangalie wakati huu tunaoishi. Je, watu wamejitenga kweli na imani? Ukiangalia kwamba utakuta kwamba tunaishi katika wakati ambapo watu wengi wanatafuta kujua ukweli, lakini ukweli huu wameukosa. Na si kwamba Biblia haipo au imani hii ambayo Mungu au Yesu Kristo aliiacha haipo, ipo, lakini watu wanatangatanga wakitafuta kweli, kama vile ilivyotabiriwa kwa nabii Amosi kwamba itafika wakati ambapo watu watakuwa wakitafuta iliyo kweli.
Watakuwa wanatafuta, watakuwa na njaa, na hiyo njaa haitakuwa njaa ya kukosa chakula, bali itakuwa ni njaa juu ya neno la Mungu, maneno ya uzima. Kwa siku hizi watu wana njaa ya kutafuta. Ukiangalia watu wanahangaika katika mikutano ya miujiza, wanahangaika katika mikutano mbalimbali, wanatafuta uponyaji. Na ilikuwa hivyo Bwana Yesu Kristo alipokuwepo, aliponya wagonjwa, aliinua viwete, alifanya vipofu kuona, viziwi walisikia. Ni injili hiyo hiyo alisema kwamba sisi tukapomwamini kazi alizozifanya yeye na sisi tutazifanya, naam, na zaidi ya zile alizozifanya. Lakini kwa nini leo hii watu hawazifanyi? Na hata kutokana na kwamba watu hawazifanyi, bado ile shauku ya watu wanatafuta kuangalia kipi kilicho sahihi, kipi kilicho sahihi. Mpaka kuna baadhi ya watu hata wameamua tusiende makanisani, tusisali, kwa sababu nikienda kule nitakuta mchungaji wangu ni mwanamke amevaa suruali, nitakutana na nabii ana nabii za uongo, ana maisha ya uzinzi, mambo machafu. Kukutana waimbishaji pale ambao wana matamasha makubwa, waimbaji wengi wa miziki ya leo hawana tofauti yote na kahaba mitaani, wanavaa vibaya, wamenyoa kihuni, hawana sura yoyote ya maisha yoyote ya Mkristo halisi ambayo Mungu aliyaacha kwamba wangelikuwa kielelezo kwa watu wasiomjua. Kwa watu wana njaa ya kutafuta kuona watu ambao kweli wanaamini hii Biblia na maisha yao ni sahihi kabisa sawa na Mungu alivyoagiza. Ni nyakati gani? Ni nyakati ambazo ni nyakati za mwisho ambazo Timotheo anaambiwa na Paulo watu watajitenga kabisa kabisa na imani, na imani hii itakuwa ni juu ya neno. Tulianza katika utangulizi kwamba kulikuwa na somo juu ya imani ya msingi wa kweli, msingi wa imani ya kweli. Tukaona kwamba imani huja kwa njia ya kusikia, na usikii chochote ila unasikia neno la Mungu. Unaposikia neno la Mungu ndipo unapata imani sahihi ya kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lakini leo hii watu wanasema Mungu anaangalia imani yangu, Mungu anaangalia imani yangu, Mungu anaangalia imani yangu, Mungu angalii nje, Mungu angalii mavazi, Mungu angalii maisha anayoishi, Mungu anajua imani nilionayo. Lakini ukiangalia Paulo anasema imani pasipokuwa matendo imekufa. Kwa hiyo kile ambacho sisi tunaweza kujua kwamba unaamini, unamwamini Mungu aliyekuita au aliyekupa kitu fulani, tunatarajia kuona matendo nyuma yako kwamba unaishi sawasawa na kile Mungu amekwambia. Lakini leo hii watu wamejitenga kabisa na mafundisho ya kibiblia na kufata maagizo yaliyo maagizo ya wanadamu, maagizo yaliyo mapokeo ya wanadamu. Tunaingia kwenye madhehebu mengi, tunaingia katika makanisa tunaosali kila siku, tunaona kabisa vile tunavyovishikilia si sawasawa na vile ambavyo Biblia imesema, lakini ni mafundisho au ni mapokeo ambayo tayari watu wameyatengeneza ili yawaongoze wao. Sasa hii inatuonyesha ni nyakati gani tunaoishi, ambapo Paulo aliiona hata na msii nani Timotheo anasema wakati hizo nyakati hizo za mwisho watu watajitenga na imani. Sasa imani ipi? Imani ya Biblia, si imani ya Baptisti, si imani ya Katoliki, si imani ya Wasabato, si imani ya kitu chochote isipokuwa imani ya neno la Mungu ambayo Yesu Kristo aliacha kwa wanafunzi wake. Lile kanisa la mwanzo aliliachia neno lake kama msingi wa imani yao. Na ndio maana tukasema kwamba ukiangalia kitabu cha Yuda kinazungumza pia kwamba Yuda anawaandikia watakatifu, anasema nastaajabu kwa kuwa mnaiacha ile imani, kwamba kulikuwa na imani waliokabidhiwa mara moja tu, lakini anakuja kushangaa kwamba wameiacha ile imani waliokabidhiwa mara moja watakatifu wale wa mwanzo na kufata imani ya namna nyingine. Ndipo huyu mtakatifu anawakumbusha na kuandikia nyaraka kwamba warejee katika ile imani walioachiwa. Ni imani ipi? Ilikuwa ni imani iliyo chini ya msingi wa neno la Mungu. Kumbe moja ya ishara ya nyakati za mwisho, moja ya ishara ya kwamba tuko mwishoni ni watu kujitenga na imani ya kweli. Utaangalia uponyaji unaofanyika leo hii si ule wa kibiblia. Si kwamba tunapinga kwamba uponyaji haupo, uponyaji wa kiungu upo. Mungu tunayemwamini ni yule yule anayeweza kuponya, ni yule anayeweza kufufua, anayeweza kufanya miujiza yoyote ile mikubwa midogo ya ajabu isiyowezekana. Lakini leo hii kuna uigizaji mwingi. Kwa sababu gani? Hawana imani ya kutosha kumshawishi huyu Mungu kufanya yale aliyoyaahidi. Kutokana sasa hawana imani, basi wanaigiza kitu ambacho sio, na mwisho wa siku inapoteza watu wengi. Watakwambia leta mchanga, watakwambia vua nguo ya ndani, watakwambia mambo machafu ya ajabu yakiwa na namna fulani au taswira fulani hata ya kiushirikina. Lakini si kwamba Mungu hawezi kufanya, anafanya. Ila nini kilichopelekea hapo? Amejitenga na imani. Kwa hiyo hana nguvu, hana uwezo wa kumshawishi huyu Mungu Roho Mtakatifu kufanya kazi. Kwa hiyo somo langu la siku ya leo Ni tunaangalia nyakati tunazoziishi ni nyakati gani? Nyakati tunazoziishi ni nyakati ambazo watu wamejitenga na imani ya kweli. Imani hiyo ni ipi? Ni imani iliyo juu au chini ya msingi wa neno la Mungu. Na wakati wanapojitenga, si kwamba dhamiri zao hawajui, wanajua hii ndiyo kweli, wanajua Biblia imesema nini, lakini bado hawataamini na hawatafata, wakifata dhamiri zao au wakifata mawazo yao au namna nzuri ambayo wangeweza kuongoza madhehebu yao. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia episode ya pili ili ujue kwamba ni namna gani sasa tunaweza tukarejea au namna gani tunaweza kumpendeza Mungu kurejea katika ile imani halisi ambayo yeye aliiacha, hata tuweze kutengeneza sura kamili au mapenzi makamilifu ya Mungu mwenyewe. Mungu akubariki sana.